Na mimi nasikia Ruto akisema ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo si muongo? Now William Ruto aka Githinji, kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu, kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu, biashara zote umeharibu, watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu, biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How? Within 3 years you have destroyed a great country. Nchi ulipata nchi nzuri. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walifanya kazi. Umepata, umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Kai mundu aratukua wana atia? How? You know? So mimi nasema mimi sina ubaya na mtu yeyote na sina chuki. Mimi I have to do the right thing. Lazima Mungu anisaidie na viongozi wengine, we liberate this country by getting rid of William Ruto and getting a new president who knows what he's doing. Nchi yetu haitembei vizuri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia January ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa January watu ya secondary mjitayarishe kulipa. Mambo ya primary imeharibika. Mambo ya SHA haifanyi kazi. Biashara zimesimama.